Nilipokuja nilikuta kwamba miradi mingi ilikuwa nyingine haijaanza, ndio ilikuwa katika misingi. Ninaamini miradi yote ya nature hii iko katika hatua hizi hizi, karibu yote.
Yes. Hao ndo wa mwisho mwisho.
Aha, ndio wa mwisho mwisho, na wale wa vyoo na nini, tuendelee kuwasimamia kwa karibu ili miradi yote hii ikifika mwezi wa 4 huu katikati huko tu tumeshaikamilisha, tuachane na biashara ya kufukuzana na mifumo. Lakini kwa miradi mingine, kwa mfano ile miradi ya afya nimeeleza pale, twendeni tukareview kwa bei za viwandani, tupunguze ile gharama. Ile hospitali majengo machakavu ni mengi, yanatakiwa kufanyiwa ukarabati. Kupata tena hela nyingine inakuwa ni changamoto. Tukitumia gharama kidogo huku, ile hela nyingine haichukuliwi, bado ni ya kwetu, inakwenda kufanya shughuli nyingine za eneo lile lile. Kwa hiyo ile gharama pale ni ya juu sana. Tuhakikishe kwamba ile gharama tunafanyaje? Tunaipunguza. Tu review gharama, tu review program of work. Pale kazi iko nyuma, tunajua kwamba tulianza tukiwa tumechelewa kwa sababu ya zile process za kubomoaji na nini, lakini bado still kazi zinaweza zikafanyika mbili mbili, tatu tatu, na hatimaye kazi ikakimbia. Bado tuna muda, lakini cha kuzingatia ni quality of work, ubora wa kazi, ili thamani ya fedha iweze kuonekana, lakini tumalize mradi kwa wakati, kwa sababu mwaka huu wa fedha hakuna hela ya kuondoa kibali. Walimu huko mwambie, yani tuangalie afisa mipango, tuangalieni kwenye ile miradi, kila mtu ameshafanya mradi wake, hakuna kupostpone mradi. Hela zitamezwa na tutakuwa tumesha kosa na tutakuwa utilization rate iko chini kwa mkoa wa Singida. Kwa hiyo ndivyo hivyo tunavyoambia watu, na sio masihara. Walisema kabisa, walituambia sisi fedha hazitovuka mwaka, fedha zitachukuliwa unless kwa ile fedha iliyokuja mwishoni kabisa mwezi wa 6. Lakini hizi fedha ambazo na sasa hivi wamejitahidi sana, karibu asilimia 90 ya fedha za miradi zote wameleta, wamekuja mapema. Kwa hiyo swala la kwetu sisi kukamilisha hiyo miradi kwa mapema, na kila mradi lazima ionyeshe thamani ya fedha. Masuala ya kuweka hapo chini tunaweka sakafu ya kawaida tuache. Sakafu ni tiles. Nipongeze kwamba miradi hii ambayo ilikuwa imekamilika imemalizika kwa tiles. Sasa miradi ya afya ndio ambayo sijui wamejipangaje, lakini tafadhalini kama kuna mahali panahitaji tiles ni afya, ili usafi uwe mzuri zaidi. Tujitahidi kuwasimamia, tugawane teamwork. Sisi leo tumekuja hapa, lakini mkiwaacha tu na wenyewe wanalala. Angalau mkigawana teamwork, mkiwa mnasambaa kwenye hizo ruti kila wakati mnawaendea, mnawaendea, mnawapush, basi na vitu vinakaa vizuri. Lakini miradi kama hii huwa inaleta hoja, ni lazima dokumenti zote walimu tuwaambie. Mlikuwa mnadaiwa hela kubwa sana ya withholding tax ya TRA, na wengi wanasema ni walimu hawakupeleka. Sasa mradi wowote lazima tuwasimamie walimu wapeleke na fedha ya watu ile waliokata kwa mafundi kwenye vifaa, wapeleke TRA, tusiendelee kulimbikiza lile deni.
Mtazamaji, kwa taarifa na maendeleo ya miradi mbalimbali ya Manispaa ya Singida, subscribe na kuview channel yetu ya YouTube ya Singida Manispaa Official, bila kusahau kulike channel zetu za Singida MC kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter.